Nadhani umenielewa.
Yaani kiufupi ni kwamba mimi ni Mkristo. Sio tapeli. Hata hapa nyumbani mtaani hapa hujaisikia skendo skendo kwamba eti labda nimemtukana mtu au nimemtapeli mtu au kwenye kazi zangu nimefanya hicho. Kwa hiyo siwezi mimi nikakutapeli. Yaani nikutapeli 300,000.
Sikia nikwambie.
Afu
Nisikilize kwanza, nisikilize. Kuna hiyo kazi yako na kuna mimi. Sasa mimi usinifananishe na kazi. Nitoe kabisa huko. Wewe kama pige pige sijui ndo utajisahau sijui utafanya kitu gani. Ukishamaliza mimi kuclear deni langu basi tutaendelea. Sitaki mimi uniwangishe kichwa. Kichwa changu chenyewe hapa kina vitu vingi, usinisumbue.
Baby.
Ah, friji langu bovu.
We Mboneke wewe, mi nitamwanza vipi sasa Zuberi?
Na wewe hata sani Zuberi wewe umjui? Kila siku wewe Zuberi si mnaongea kwenye simu sijui hivi na hivi, Zubambo sijui nini. Sikiliza, tunaanzia kwenye simu. Simu hii simu yako sawa. Cha msingi ule pale ni mradi wetu, tuanze kunufaika na mradi sawa. Tunasema lile pale ni chimbo letu, tunaanza sasa kunufaika na chimbo sawa. Cha msingi mpigie hapo Zuberi kwanza. Umemsevu nani? Umemsevu nani?
Wewe achana na mambo ya nimemsevu nani, leta mipango.
Mbona niangalia? Na hii ni ishu ya hela sawa, na nili Angel, ishu ni ya hela. Kwa hiyo changamka, changamka, cheza. Nakwambia yaani umemsevu nani?
Mboneke, hebu leta hiyo mipango.
Zuberi umemsevu nani?
Kwani hujui anaitwa nani?
Zuberi wewe si kwa kikama, ndo maana viwango vinapungua. Usimsevu nanili Zuberi. Nisikilize, unafeli wapi? We kwenu ni wapi?
Mboneke, mbona unazunguka zunguka sana?
Edit sawa. Baada ya kumpigia hapo utaedit save either sawa, mume wangu Baba K, ili siku akiona anahamasisha. Sasa wewe akiona umemsave Zuberi,
Aone saa ngapi? Saa ngapi aone? Huo muda wa kushika hii simu anautoa wapi? Hana hata muda wa kushika simu yangu yule.
Aya, saa hizi sio muda wa mabishano sawa, ni muda wa kuokota pesa. Mpigie simu sawa. Ukishampigia sema hivi, halo halo Zuberi, sema ha. Kwanza umpigie sawa, sema mambo Baba K, mme wangu, kipenzi changu, nyonga mkali aini, yaani muda wote nakuwaza wewe, kwa nini usihamie nyumbani tuwe tunaishi wote? Sawa. Baada ya hapo atakwambia hivi na hivi, alafu gesi imeisha, naomba tu mahela na chakula kimeisha. Gesi manake sema 30,000 na hela ya chakula, kwa hiyo tuma hata 40,000.
40,000 usawa huu Zuberi, 40,000 yaani atumetumi tu ghafla 40,000. Mboneke, sio kweli.
Wewe unajua machimbo ya Zuberi yanakopata pesa? Alafu kwani unakuwa kabishi?
Hata kama lakini 40,000 30 ni hela kubwa Mboneke.
Toa password, toa password. Aya, pumua, pumua, pumua. Umemsave Zuberi. Zuberi. Aya, unapumua, pumua. Tuliza. Pumua tena, sijapumua. Ngoja hiyo pumzi tolea mdomoni, tolea mdomoni, sio puani kwa sababu bado mdomo utazi. Aya.
Unajua Mboneke una masiara mengi sana.
Wewe nisikilize, tolea pumzi mdomoni.
Kwa hiyo pumzi nikitoa ndio inaleta hela.
Tolea tolea huko.
Inaleta hela huko ambako nataka tumpigie Zuberi ndio inaleta hela.
Aya. Aya, mpigie. Aya, mpigie. Piga hii hapa.
Kwa hiyo yaani nimpigie nimwambie kwamba sijui swala la gesi na chakula.
Bonyeza hii hapa. Gesi imeisha 30,000, alafu kwenye ile toni ya mahaba, alafu na nini na hela ya chakula.
Mboneke, Mboneke.
Naam.
Haya, ngoja tuone.
Jina langu alinipa mamangu.
Ngoja tuone. Inaita.
Eh, lazima.
Babe. Hello.
Halo, mambo?
Poa, mzima.
Mzima, vipi?
Oh, leo uko na simu yako karibu, umepokea kwa haraka, sikutegemea.
Niambie.
Safi tu. Asa babe. Tuna samahani lakini usinifikirie vibaya.
Usijali.
Mimi hapa nina shida, gesi hapa nyumbani imeisha, alafu kuna mambo yangu hayajakaa sawa. Kwa hiyo hapa nina shida kama 30,000 tu.
30,000?
Ndiyo.
Yaani ni leo?
Ndiyo, ni leo.
Basi sawa, sasa hivi nakutumia.
Wow, kweli?
Ndiyo, nakutumia sasa hivi.
Asante sana babe, shukrani.
Basi sawa.
Aya, nasubiri sasa hivi.
Sawa.
Nasema hela ya chakula, maanake hiyo hapo 30 ya gesi, hela ya chakula.
Achana na hela ya chakula, si mambo ya hela.
Mpigie
Amekubali, anatuma 30,000.
Sasa hela ya chakula utamdai, sawa? Akituma hiyo hapo 30,000, hela mimi utanipa mimi hiyo hela ya chakula utaongezea huko kwenye hiyo.
Ah, wewe. Yaani hapa si tumekubaliana kwamba tunamwomba 30,000. Tena hiyo 30
Nimesema na hela ya chakula, 30,000 ni hela ndogo na hela ya chakula.
wewe, hebu wewe Mboneke, acha kujichanganya. Yaani atume 30,000 nichukue nikupe wewe, alafu tena mimi tena naweza sija oh, masuala sija ya chakula wewe, hiyo hela inakuja hapa nachukua 20,000, 10,000 ya kwako.
10,000 ya nani? Kwa hiyo na oh, anyway, mambo mazuri hayataki haraka, sawa, sio mbaya.
Yaani shukuru, shukuru hata una mtu anaweza akacheza huko na nani zake kupatia cha hela. Alafu atakuta za kuleta hapa.
Kumbuka mimi hapa ndo nanili playmaker eh.
Hata kama lakini nani kipo
Haya, sawa, haina shida.
sasa? Je, kwa hiyo wewe tulia.
Amepokea nani? Angalia kuna message nini hiyo mlio, sio hela. Sio, angalia.
Eh, wewe subiri, hata kama ikitumwa sasa tunaenda kutoa huko, lakini kaa ukijua kwako ni shilingi ngapi.
Usitangaze.
Utakavyozidi kupanga mipango ikiwa mikubwa, tunaendelea kumpiga hela kubwa, ndivyo nawe utakavyozidi kunufaika. Kwa hiyo huu mradi unahitaji watu wenye akili na uendeshe kwa akili. Kwa hiyo jifanye sijui wewe uje ulete mipango yako ya 30 30, chakula 30 30 hizo hizo.
Kwa mimi sina akili au nikuachie hiyo hapo hela? Eh, haina shida, sawa. Tuondoke. Tukae karibu na miamala.
Kwa hiyo ndio hivyo, hapo tunasubiri hiyo hela.
Angalia sasa.
Cheketa hii akili yako, tunaingia na mpango upi? Wa kwanza umeshatiki 30, hela ndogo sana.
Sawa. Twende tukakae karibu na huduma za pesa huko.
Da, ndio hivyo mwanangu. Nimeenda kumwambia mtoto, mtoto kachomoa, amekataa kabisa.
Mimi nilikwambia yule mwanamke hakupendi. Yule wewe ni chuma ulete yule. Anakuibia tu hela zako, anakulia hela zako, hakuna chochote ambacho atakufikisha popote pale. Wewe unabaki unamng'ang'ania, achana naye.
Lakini mimi sijapiga na nishatumia pesa nyingi.
Bado unang'ang'ania. Ona sasa sasa ulivyokonda, umekonda hivi, ona ulivyopungua mawazo muda wote. We kweli? Alafu bado unaendelea kung'ang'ania hapo hapo. Amekulia hela nyingi zako wewe. Achana naye. Ulifika hatua mpaka ukaweka bondi pikipiki.
Hata hivi ndo nafikiria hicho kitu.
Na hivi ndio nafikiria sasa. Wewe unataka kuweka tena ukaweka bondi pikipiki.
Sasa nafanyaje? Ni 300,000 tu inayotakiwa.
Haya wewe jamani. Sasa 300,000 ndio ukaweka pikipiki huyo. Hivyo mbona unakuwa una akili? Yule mwanamke atakufilisi wewe, atakupoteza kabisa, mimi nakwambia. Wewe unachoking'ang'ania hapo ni utamu tu basi, hamna chochote. Yule mwanamke ana future ya maisha. Wewe una future ya maisha hapo sasa hizi, wewe ushamalizaga mambo ya elimu huko. Yule bado anasoma, atakutana na watu wengine. Wewe pambana na maisha sasa hizi. Wewe unasema eti bado napambania. Na nini?
Wanasema mtafutaji achoki ndugu yangu. Sasa mimi kwake naitafuta penzi lake.
Haya, tafuta ile achoki.
Kwa nini nichoke? Eh? Kama mtafutaji achoki, kwa nini mimi nichoke? Mimi siwezi kuchoka mwanangu. Yaani at least bora hata ningekuwa nimepata hata mara moja. Ningesema pote ya pote. Lakini nishatoa hela nyingi, nishatoboka mwenyewe unajua kabisa. 300,000, 300,000, 200,000, hizi laki nimetoa nyingi sana mwanangu. Kwa hiyo inifelishe hii moja, ni bora niikamilishe hii moja kuliko zile zingine.
Sasa itakukosti hiyo. Wewe endelea kung'ang'ana ng'ang'ana hiyo na misemo sijui mtafutaji achoki. Wewe itakukuta hiyo umeshakufa kabisa. Ndio unachokea ukiwa kaburini. Sijui upoje wewe. Unashindwa kufikiria vitu vya maana hapa sasa hivi, tutafute viwanja, tutafute nyumba huko, tutafute wateja. Unaanza kutafutia eti 300,000 mpatie mwanamke.
Hapo sawa, ukiniambia tutafute wateja hii tupate hiyo 300,000 mwanangu nikampe mchumba itakuwa poa sana. Kwa sababu maana hapa nawaza ili ni naipataje hiyo 300,000 nashindwa jinsi ya kufanya. Kwa hiyo kama tutapata kazi, kama unadili mwanangu, nikipata hiyo 300,000 hata kama ilikuwa ni 300,000 moja kwa moja, mimi nitachukua basi hiyo 300,000 yote nitaenda nampa mchumba, afu wewe nitajua ni jinsi gani nakufix.
Nini kufix? Yaani mimi unifix wewe. Mpuzi nini? Yaani unifix mimi. Kwa mimi nitafute wateja eti tutafute wateja 300,000 tupate hela afu upeleke kwa wewe mwanamke. Siwezi mimi kuzungusha mimi akili yangu niumize akili yangu upeleke langu kwa mwanamke. Achana naye yule.
Kwani ndugu yangu, wewe ndugu yangu utanisaidia mimi kwa jambo gani?
Nimemaliza mimi. Sikusaidii kwa lolote. Kuhusu wanawake siwezi kusaidia. Labda kwenye swala la maendeleo tu.
Huu nayo ni maendeleo.
Maendeleo gani bwana wewe? Maendeleo unaweka kwa wanawake.
Yale ni maisha yangu, ni maendeleo yangu. Kwa hiyo yani
Kama ni maisha yako sasa mbona anakulia hela afu akupi mzigo?
kizuri kinatakiwa kigaramikiwe ndugu yangu. Mbona uelewi?
Sasa unajira hebu toka hapa bana, niache mimi, niache, niache mimi.
Yule mtoto mzuri mweupe.
Niache mimi. Na hela zangu nyingi nakudai hapa afu bado unaendelea kunikumbusha kumbusha wanawake hapa.
Umeona sasa unaanza kumbu.
Naomba hela yangu 50,000.
Yaani mimi nina shida na hela tena unakumbushia madeni.
Si unaona sasa ulivyo na hali mbaya? Unaona? Sasa hiyo hali mbaya wewe unatakiwa uitumie kama advantage ya kukusaidia wewe kupambana na maisha. Bado unaendelea kung'ang'ania lile lichuna ngozi lile.
Usiseme mchuma ngozi.
Alafu yule mwanamke siku nyingine kikutana naye wewe uko naye ananiita si shemeji ne, namrukia kibao mpa. Namziba kibao.
Yaani umpige ndo utaiona rangi yangu. Wewe urafiki utaisha, undugu utaisha, kazi zitaisha, wewe tutapigana ni.
Unijui kumbe wewe unijui wewe. Unijui wewe. Yaani mimi nikae niwe nakaa hapa namzungumzie, tamlamba kibao nitamuwasha. Kwanza sawa.
Yaani unaongea kabisa, ndamlomba kibao ndamwasha.
Ngoja sawa, ndio nakwambia hivyo ukiwa naye kumbuka ya maneno. Usijaribu kupita naye karibu yangu mimi. Anitete shemeji. Mimi siwezi kuwa na lishemeji la namna lile.
Sawa bana, mimi nitapambana na mambo yangu.
Eh, pambana naye.
Nitapambana kivyangu vyangu.
Eh.
Ah, friji langu bovu.
Friji langu haligandishi.
Niambie maana mwacho kwa Zuberi kajinunisha kafula sijui kakukawaje. Niambie.
Okay. Mimi kwanza wala hata sikucheleweshi, sikuibii muda wako. Nimekuja hapa kukuuliza labda una changamoto yoyote ya kifedha nikusaidie.
Hapana, kwa kweli sasa hivi sina changamoto yoyote ile, lakini leo nilikuwa nadaiwa hela kwa kikoba. Si unajua nachezaga kikoba 2,000 2,000. Sasa pale nilikuwa navizia Zuberi anipe hela matumizi, mambo yetu sisi wanawake. Nijibane bane, nituze 2,000 nipeleke. Hicho tu ndo nilikuwa na wazo nacho.
Aise. Kwa inamaanisha Zuberi asapoti kazi yako. Maanake angekuwa na support, sio angekuwa nakupa hela ya kichezo, kwa sababu mwisho wa siku inawasaidia nyie, pesa inazunguka.
Yaani kiukweli hapo waga mimi mwenyewe ndo najibalance anaiacha. Nacheza mchezo kwa hapa venye naumiza kichwa maana bado hajanipa hela na kafula sijui shida nini.
Okay, achana naye yule, tuache kumtrendisha. Okay, sasa umesema kwa siku ni 2,000, si ndio?
2,000 wanacheza.
Okay. Oh, hebu chukua hii hapa ya siku 5.
Ama kweli usimdharau mtu usiyemjua. Mboneke kupata shilingi 10,000?
Usimkatie mtu tamaa.
Maanake 10,000 ito wapi?
Usimkatie mtu tamaa ingali anapumua.
Fanya ngoja niangalie vizuri. Unaweza kuwa labda ni 1,000. Kweli?
Na hizi ni mvua za lashalasha tu, mvua yenyewe inakuja.
Jamani, kwanza pataka
Ah, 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 ah. Ah, ah.
Alifurahi maanake shilingi 10,000.
Unaniaibisha.
10,000 wewe.
Yaani kwa mvua za lashalasha hizi tu jamani, unataka unipigie magoti. Mvua yenyewe ikinyesha si utatembea utupu jamani.
Mboneke, hivi sio vitu vyako.
Naam,
Ndio maana nimepatwa na pressure, mshtuko, shilingi 10,000 wa kupewa mimi.
kidogo. Siku 5 kidogo hicho.
Basi asante sana mimi kwanza hata Zuberi sijui nisiende hata kupika nipitie chips zangu za 2,000 8,000.
Chipsi za shilingi ngapi hiyo? Peleka kwenye mchezo na ile idea yako kama uliozoea, acha iendelee. Wewe utajua ile utapeleka, ila mimi nimeplay part yangu, wewe utajua uko sawa.
Usijali. Ndio maana nakupenda muda mwingine jamani.
Usi
Maana Zuberi mekako limenuna tu kama kifuto. Hata aliongea. Ona sasa nimekuja kupata la kwako. 10,000 yake nikifika hapa naambia shikeni siku ngapi? Siku 8 wenye mabwana zetu mjini.
Ni wewe fanya sasa hapo, jiulize, fanya maamuzi yaliyo sahihi.
Si hapa ndo nipo nafikiria. Si ngombe jambo letu nalifikiria, kila kitu kitakaa sawa hata usijali.
Haina shida, mimi nakuamini wewe.
Haya, haya poa, mimi ngoja niende zangu.
Sawa?
Haya.
Haya. Wow. By the way, bado nafanya poa. Ka 10,000 tu hivyo inamaanisha apewi hela kwa sababu ka 10,000 hivyo ameiva. Okay, next time dau linaongezeka. Scoreboard naongoza, nipo ugenini. Absolute. Wow, nafanya poa eh. Ala, bye bye. Bado ananiangalia hata amini cheki nyie. Sasa huyu kwa mwenendo hivi hivi namweka ndani atoki. Na maana sasa Zuberi anampaga shinga, anaiba pesa. Sasa kuna wanawake kumbe wanapitia wakati mgumu kwenye ndoa zao. Kwa hiyo unakuta wanaume wanaonga huku, alafu kwenye wao wapenzi zao wanawapa hela ndogo. Sasa huyu namuhamisha site. Hii site yangu.
Oh, ni nini? Hebu niweke.
Kwa kama nilivyokuambia Minashi, mimi ninachotaka saizi, unajua upendo wangu umezidi kwako, kwa nataka unizae mara mbili. Unizae mara mbili niwe na pacha wangu mwingine tofauti. Alafu kitu kingine mimi ninachotaka yani, ukiwa unatembea kulia bodyguard, kushoto bodyguard, mbele vile ving'ola vya pikipiki vinatembea. Hiyo siku umetoka kujifungua. Mtoto si mfalme. Kwa hiyo unakuwa umetuzaa wawili, kwa hiyo lazima ulinzi uwe wa kutosha. Kila atakaye ndio.
Na huyo ndo mkazi sasa.
Na kila atakaye kuwa na kuangalia nitamhakikishia nampatia kesi. Nampatia kesi. Kwa nini akuangalie bila kibali changu? Ndio.
Kwa hiyo kuangaliwa na kibali.
Ndio kibali. Niliwahi kumwambia mtu fulani huko nyuma huko, nikamwambia Minashi ni mtu wa tofauti sana. Hakuna mwanamke ambaye aliumbwa kama Minashi.
Kwa nini?
Yaani uliumbwa kipekee. Na hisi wakati wewe unaumbwa hata upepo ulikuwa umetulia. Hakuna kiumbe chochote kilichokuwa kinatoa sauti yoyote ile. Na wewe wakati unaumbwa kuna mziki mzuri ulikuwa unapigwa pembeni huko wakati unafinyangwa, finyangwa kwa ajili yangu.
Mpaka ninywe maji nishushie.
Tati.
Acha bana mkazi. Babu sitani bana ujue. Yaani unajua nini?
Pole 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 pole. Wewe au ni maji? Sio.
Unajua nini mkazi?
Ndio.
Yaani kiukweli nakumisigi sana.
Kweli. Hata mimi nakumisi.
Kweli unajua mkazi, kiukweli kwa sasa hivi mi nahitaji sana faraja, nahitaji sana furaha. Maana nikikaa huko nikipitia maswaibu yangu nakumbuka nani anaweza kunichekesha, nani anaweza kufanya akili yangu kidogo ikatulia. Nagundua ni wewe.
Ifanye hivyo hivyo pia furaha iwe kwangu Minashi. Yaani kuna muda mimi mwenyewe huwa unanitoa kwenye reli na kuwa na huzuni. Sasa nashangaa wewe ukiwa unanihitaji, ukiwa na huzuni unanihitaji mimi. Mimi nikikuhitaji unakuta unakuwa na kisukari cha hali ya juu. Lakini mimi nakupenda sana. Yaani
Sasa mkazi, ukisema hivyo unanihuzunisha. Unajua mkazi bana tu wewe nisamee, lakini unajua ni nini? Wewe ni vile tu kwa sababu wewe sio mwanamke. Ila ungekuwa mwanamke ungenielewa.
Na siwezi kuwa mwanamke, mimi mwanaume. Usitoe nafasi yangu.
Najua, ndio maana nikasema, yani nikatolea kama mfano. Ila unajua mkazi, yani sisi kama wanawake unapokuwa na hali kama hii, kitu pekee unatamani ni mtoto wako kulelewa na baba yake mzazi.
Ndiyo.
Haijalishi ana mapungufu, ana boa, ana kera, ni pasua kichwa kama yule Zuberi wangu, lakini haina jinsi, ni kwa sababu ya mtoto wako. Ndio maana unaona muda mwingine nakuwa hivyo, ni kwa sababu ya hiki kiumbe tu ambacho nimekibeba.
Mi nakuelewa, ndio maana nahakikisha wewe unakuwa na furaha muda wote, hata kama muda mwingine unakuwa unielewi, lakini mimi najitahidi hivyo hivyo kuhakikisha kwamba mtoto anazaliwa akiwa na furaha na amani, kwa sababu nyinyi wanawake kweli mnapitia masaibu mengi. Kwa hiyo mimi nitakuhakikishia furaha muda wowote ule unahitaji.
Yaani namshukuru sana Mungu kukupata wewe mkazi kwenye maisha yangu.
Kweli.
Natumai siku moja sisemi sana.
Wewe kama unashukuru kulipata mimi, Jumapili sikutakuwa na ibada ukatoe sadaka ya shukrani.
Mambo binti.
Mambo yapi?
Kwa hata salamu mama utaki? Eh?
Hiyo salamu kwanza inahusu nini?
Wewe, mbona unakuwa hivyo binti mdogo, unapenda kulimbikiza mambo kibao. Kwa yale mambo ya nyuma hadi leo unayo?
Kwani hiyo salamu lazima au mimi tukikutana kwanza lazima uniongeleshe?
Sawa, sio kwa ubaya. Shafahamu, sio kwa ubaya. Na sisi tupo mitaa ile ile tu. Wote tunaishi mitaa mmoja. Sio? Sasa napokuta kama hivi na kusalimia sio kwa ubaya. Na haimaanishi kwamba mimi bado kuna vitu nataka, na kusalimia tu.
Wewe inawezekana kweli kuna vitu unataka, maana sio kwa hizo shughuli. Maana sio lazima, kwani kila mtu unakutana naye lazima umuongeleshe?
Wewe. Wewe Joy mtoto mdogo sana wewe, sawa? Kwani unabishana na watu wakubwa? Kwani unabishana na watu wakubwa wakati wewe ni mtoto mdogo? Tulia, relax, utakuchapa makofi, unasikia? Nitakuchapa mimi makofi wewe Joy. Unasikia wewe? Alafu kwa wewe unaongea na mimi hapo? Wewe ni mdogo wangu. Hiki kifungo, funga hicho kifungo, nasikia? Joy. Ha! Ala! Mwasherati. We vipi na wewe vitoto vidogo na hivi hapo nasimama navyo?
Hamna nini.
Vitoto vimalaya hivi, malaya hivi.
Mimi nilikuwa namsalimia tu Mboneke. Hakuna kitu chochote.
Ah, Zuberi, Zela Totos. Sasa hapa ndo nishajua sasa. Sasa nikwambie. Zunguka kote, zunguka kote. Huyu hapa sio cheap. Huyu hapa ni expensive. Huyu anapenda pesa. Kwa huyu kama unamtaka huyu Zuberi, huyu toboi. Huyu binti anapenda pesa vibaya mno. Na hela zake atakagi sijui 50,000, yeye ni laki, yani huyu ni laki kwenda juu, kwenda juu.
Mboneke.
Naam?
Hiyo kwenye hela nimeichukua hiyo. Kwenye hela kweli kile kibinti kile kinapenda hela.
Hapo kwenye hela ilikuwaje? Ilikuwaje mpaka unasema hivi?
Ah, hiyo kwenye hela tu.
Na nili nisikilize, kwani mimi nawe tunafichana nini Zuberi? We mshikaji wangu, niambie hapo kwenye hela nini kili happen?
Hakuna nachokuficha, hakuna kilicho happen. Lakini nimejua kwamba kile kibinti kinapenda hela kwa sababu hii yule si shoga yake na Kaina ule. Ndio nilipomjulia hapo. Kwa hiyo nimejua anapenda hela kwa sababu hiyo, sio nyingine.
Zuberi, usije kakuta hii hapa mechi ulishaicheza, mimi naona ni marudio wewe. Zuberi.
Usikuze mambo sasa, uchelewe na usikuze mambo.
Tuachane na, lakini picha linaanza, usikute huyu kwanza, picha linaanza sawa. Huyu hapa binti anatembea na yule jamaa wa Rastamani yule Rastamani yule dalali sijui Rastamani huyu hapa. Yule ambaye alikuwa anamtakaga mke wako. Sawa, huyu binti.
Kile kidalali kile?
Ehe, sawa. Akawa anatembea, alikuwa anamtaka mke wako na wewe unamtaka mke wake. Alo. Umeona hiyo comeback? Una enjoy eh? Basi usahau kusubscribe, kulike na kucomment, kuturn on notification. Mwambie na mwenzio, mwenzio mwambie mwenzake kwamba Friji Bovu and Air. See you the next episode. We are family. Ah, friji langu bovu.
Friji langu.